Leo ni usiku ya uzinduzi wa filamu ya Duma ya Kesho Yangu, na pia siku ya leo pia na ni siku ambazo Rammy Galis anafanya uzinduzi wake. Ni kwa nini umekuja kwa Duma hujaenda kwa Lami?
Unajua wote ni watu wangu na wote ni watu wa karibu. Lakini nimeona ni ambapo nimeweza kuja ndo nimekuja, lakini wote wanafanya kazi nzuri na ningetamani kwenda kote. Yani ingekuwa muda tofauti yani inafanyika, nadhani ningekuja huku, ningeenda kula au ningeanza kula ningekuja huku. Yeah.
Kwa maana Duma ndo alianza kutoa kadi au?
Yes.
Tuje kwenye uzinduzi huu. Ni mastaa wengi wanafanya uzinduzi Mlimani City hapa kufanya filamu zao. So wewe pia dada yetu, tujawahi kuona kufanya movie yako kwa mwaka huu hapa Mlimani City. Hii inatokana na
Kwanza nikikwambia mimi nahisi ndo mtu wa kwanza kuzindua movie hapa Mlimani City. Kwenye Bongo Movie. No, sio mwaka huu. Nilikuwa na short film yangu inaitwa Mbwa Mwitu, ndo nilizindulia hapa. Yaani ndo hivyo nilizindulia hapa, then watu wengine wakaanza kuzindua.
unamzungumziaje Duma?
Duma ni mtu mmoja hivi poa sana ambaye anapenda sana kufanya kazi, anajitahidi. Yaani yuko poa, anaongea na kila mtu, mcheshi. Mimi ni mshikaji wangu sana, nampenda. Yeah.
So kuna watu wengi wanamiss, nataka nione movie ya Kajala naye azindue. So inawezekana kuna shabiki yako pia anatazama Boncena Online TV, alikuwepo kwenye Mbwa Mwitu akapenda, na mwaka huu pia ufanye uzinduzi. So unaweza kumwahidi nini shabiki yako kwamba yani ili asiendelee kuwa bored na kazi zako?
Na mwaka umeshaisha, kwa lakini kuanzia mwakani watarajie vitu vingi sana. Yaani tutazindua movie nyingi sana. Kuna short film, kuna series, kuna movie. Kwa hiyo wategemee hivyo.
Asante sana dadangu, asante kwa kusupport. Pia ningependa uambie watazamaji wa subscribe Boncena Online TV.
Wafanyaje?
Wa subscribe.
Okay. Okay, naitwa Kajala Masanja. Ningependa msubscribe kwenye Boncena Online TV. Yes.
Asante sana.